Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mitandaoni leo kumevamiwa, tumeweza kushuhudia video ikiwa inaonesha kijana akiwa amevamia nyumbani kwa Chief Goodlove na kijana huyo akiwa anadai kwamba yeye ni mpenzi wa Pipi Jojo. Sasa maswali yameendelea kubaki. Ukiangalia Pipi Jojo yeye binafsi anadai kwamba ana umri wa miaka 16, inakuwaje kuwaje anajitokeza kijana kama huyu na kuanza kudai kwamba alikuwa mpenzi wa Pipi Jojo, kwamba Pipi Jojo alianzisha mahusiano akiwa na umri gani? Bado swali limeendelea kubaki na mashabiki wameendelea kujiuliza. Lakini tunaweza kusema pongezi kwake Chief Goodlove, kwani baada tu ya huyu kijana kulazimisha kuingia nyumbani kwake, ilibidi tu awaambie walinzi waweze kumruhusu kijana aingie. Kama ambavyo tunamfahamu Chief Goodlove mara nyingi sana huwa anapenda kuwasikiliza watu wenye shida ili mradi awasaidie. Labda alidhani kijana huyu ana shida ya fedha, ndiyo maana akaamua kulazimisha kuingia nyumbani kwake. Lakini baada ya Chief Goodlove kumkalisha kijana chini na kuanza kumhoji maswali mbele ya Pipi Jojo, kijana alifunguka mazito na kudai kwamba yeye ni mpenzi wa Pipi Jojo na kudai kwamba yeye ndiye alikuwa mwanaume ambaye anachukua jukumu zima la kuiangalia familia ya Pipi Jojo. Mara nyingi sana kijana anadai Pipi Jojo alikuwa akimweleza shida zake, yeye anamtimizia, anamwangalia mama yake, anamsaidia pesa ya matumizi, mambo mengi sana alimfanyia. Lakini kijana, jambo ambalo amezungumza zito, anadai kwamba Pipi Jojo baada tu ya kukutana na Chief Goodlove ni kama vile amempotezea simu zake hashiki, ameamua kumsahau moja kwa moja. Ni kwa nini Pipi Jojo amefanya hivi? Labda huenda ni kwa sababu ya pesa, akaona kijana sio tena hadhi zake, labda kijana hawezi tena kumsaidia kwa sababu sasa hivi Pipi Jojo amejipata, Pipi Jojo anajiweza. Sasa namna ambavyo yule kijana alijielezea kwa Chief Goodlove, Chief Goodlove alimsikiliza kwa makini sana, lakini akamwambia kwamba mimi sina maamuzi, mwenye maamuzi ya mwisho ni huyo mpenzi wako ambaye ni mtoto wangu Pipi Jojo. Pipi Jojo naye akaulizwa, vipi unamfahamu huyo kijana? Lakini cha ajabu jamani ambacho Pipi Jojo amezungumza, amedai kwamba huyu kijana hamfahamu, lakini kijana anamfahamu Pipi Jojo ndani nje, na akawa anamthibitishia kabisa Chief Goodlove kwamba kama haamini, kama hafahamiki au Pipi Jojo hamfahamu, basi yeye anaweza akathibitisha, akazungumza na mama yake mzazi na Pipi Jojo ili mradi aweze kumtambulisha na kufunguka ukweli wote, kwani Pipi Jojo amebadilika baada tu ya kupata fedha. Lakini Pipi Jojo yeye amesimamia msimamo wake na kudai kwamba hamfahamu huyo kijana na wala haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Chief Goodlove ilibidi ampigie mama yake mzazi na Pipi Jojo, na mama yake kupigiwa bana ilishindikana kwa sababu hakupokea simu kwa muda huo, na Chief Goodlove akamwambia kijana inabidi uondoke kwa sababu tu majibu ambayo Pipi Jojo ameyatoa ni kwamba hakufahamu. Sasa inabidi tu uachane na mtoto wangu na maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa bado maswali yameendelea kubaki kwamba hichi kitu ambacho kimetokea siku ya leo katika nyumba ya Chief Goodlove ni story tu ambayo wameitengeneza, labda kuna ngoma wanataka kuiachia au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tunafahamu wasanii wengi sana wamekuwa wakitumia kiki kwa ajili tu ya kupay attention kwa mashabiki zao, ili mradi tu atakapotoa ngoma maisha mengine yaweze kuendelea na ngoma hiyo iweze kufika mbali zaidi. Lakini hiyo video kila mmoja ameshangaa na kujiuliza, mtoto wa miaka 16 ni lini alianzisha mahusiano ya kimapenzi mpaka kufikia hatua kijana kama huyu na kuanza kuja kulilia penzi lake na kudai kwamba alikuwa akimhudumia yeye pamoja na mama yake, swala ambalo kila mmoja ameshangaa, kila mmoja ameona ni kama vile Pipi Jojo huenda ametudanganya umri wake mitandaoni. Huenda mtoto huyu labda akawa na miaka 20, miaka 22, labda ameamua kuzungumza hivyo tu mitandaoni ili mradi tu aendelee kusikilizwa, aendelee kutrendi mitandaoni, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kila msanii ana staili yake. Msanii mwingine anaamua kuja na staili hii, mwingine anaamua kuja na staili hii. Huenda hii ya Pipi Jojo ya kwamba ana miaka 16 ikawa ni staili yake, namna ambavyo ameamua kuingilia katika muziki. Lakini ukiangalia hii situation ya leo ilivyotokea, hatujajua ni kitu gani ambacho Kinaendelea, kwa sababu huyu kijana amedai ni mpenzi wa Pipi Jojo, lakini Pipi Jojo yeye amemwambia baba yake, baba, mimi simjui huyu kijana. Lakini pia Chief Goodlove big up sana, aliweza kumsikiliza kijana kwa kina zaidi, lakini baadaye akamwambia umeshakataliwa, basi ondoka, sepa, potea na mambo yako. Na kijana akaona sio kesi, alimwomba sana msamaha Pipi Jojo kwamba nisamee, maisha mengine yaendelee. Lakini kama ambavyo tunafahamu kuna vijana wengine huaga wanajitoa ufahamu. Unaweza kuta kijana ameamka tu kwa asubuhi na kukimbilia nyumbani kwa Chief Goodlove ili mradi tu trend, lakini pia ili mradi tu aweze kupata chochote kitu, labda huenda ingekuwa bahati yake, labda Chief Goodlove angemuonea huruma, angempatia pesa, lakini tunaweza kusema mipango yake kama ndo hiyo itakuwa imefeli, kwa sababu Chief Goodlove amemtimua bila kumpatia pesa ya aina yoyote. Lakini pia Pipi Jojo amemkana na kumwambia wewe, mimi sikujui, fata maisha yako na kila mmoja basi aendelee na maisha yake kama kawaida. Hiyo ndo story ambayo kila mmoja siku ya leo anaizungumzia mitandaoni, lakini pia imetrend kwa kiasi kikubwa sana, mashabiki wakiwa wana comment na kudai mtoto wa miaka 16 ameanzisha mahusiano lini, na mpaka kufikia hatua huyu kijana anakuja kulilia penzi lake kama hivyo, basi inaonekana wameanza muda mrefu hivi, kama miaka miwili, mwaka mmoja umepita hivi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.